ya Tanzania au watakuwa wamezaliwa leo. Lakini kwa sisi ambao tumeishi katika awamu zote hizi sita, ni kwamba hatua kubwa ya maendeleo imepigwa katika sekta zote, katika sekta za kijamii na sekta nyingine zote hatua zimepigwa. Kwa hiyo tunapongeza awamu zote ambazo zimeongoza nchi yetu mpaka hapa tulipofikia. Lazima tukubaliane kama wanasiasa kwamba viongozi ni binadamu, sio malaika, na tutegemei hata siku moja kwamba nchi hii siku moja itaongozwa na malaika. Tutaongozwa na viongozi hawa hawa ambao na wenyewe wana mapungufu yao kama binadamu, lakini wanatusaidia kusonga mbele, nchi inaendelea. Kipekee awamu hii ya sita ni awamu ambayo ni kwa maoni yangu imekuwa karibu sana na watu. Ninakumbuka swala la maridhiano, hata namkumbuka Mheshimiwa Freeman Mbowe siku moja kule Mwanza alisema kabisa, mnyonge mnyongeni, lakini haki yake mpeni. Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan amekuwa ni mtu anasikiliza na tafakari na naamua natenda. Kwa hiyo ni agizo pia kwa viongozi wenzake wa ngazi za chini kwamba ni vizuri katika kuongoza nchi yetu na katika mipango hii tunayopanga tuweze kushirikishana. Kuhusu mipango ni kwamba nchi yetu imekuwa na mipango mingi tangu uhuru na mipango yetu ni mizuri kwa kweli. Mimi ninajua kwamba baadhi ya mipango yetu imekuwa ikiibiwa pia na kutekelezwa na wenzetu wa majirani zetu, nchi majirani. Na hicho ni kiashiria kikubwa kwamba tunao wataalam, tunao vijana wetu waliobobea ambao wanaweza wakapanga. Sasa mimi nakumbuka awamu ya Mheshimiwa Jakaya Kikwete tulianzisha kitu kinaitwa Big Results Now, ambacho kitu hiki tuliiga kutoka Singapore na Malaysia. Na katika mkakati ule, jambo ambalo lilitiliwa mkazo sana na mimi naliona ni muhimu sana tukaliangalia katika hii dira inayokuja ni kuhusu utawala bora. Yaani mipango yote hii mizuri, kama hatutakuwa na utawala bora ambao utasimamia mambo haya kwa uadilifu, basi tutakuwa na shida. Kwa hiyo mimi naomba ile kamati ya wataalam ijaribu kufikiria, kutafakari na kuona ni namna gani katika nchi yetu tunaweza tukaimarisha hili swala la utawala bora. Na hizo mimi nasema hivi kwa sababu sio siri, watu wote tunajua jinsi nchi yetu sasa hivi rushwa imekuwa ni kitu cha kawaida. Tutakuwa na mipango mizuri, miradi mizuri ya maendeleo, lakini sasa kama baadhi yetu tukiamua kujigawia kile ambacho kimetengwa kwa ajili ya maendeleo ya nchi kwa ujumla, itakuwa ni tatizo. Kweli rushwa imekuwa ni shida, na utashangaa hata sasa hivi vijana wakimaliza vyuo huko, anafikiria kwanza apate gari nzuri, apate nyumba nzuri, na kila binti mzuri atakayepita mbele yake ni wa kwake. Sasa hili limeenea katika vyama vya siasa, na wazee wetu walishatuambia kwamba ukiwa na chama cha siasa cha hovyo ambacho maadili yake ni ya hovyo, ni ya rushwa, lazima utapata serikali ya hovyo. Kwa mimi nilikuwa naomba na kwa msisitizo mkubwa kabisa, na kama walivyosema sisi vyama tunafanyaje, ni lazima tuhakikishe kwamba tumekuwa na utaratibu wa utawala bora katika vyama. Maanake tuhakikishe tumechaguana na tumechagua watu ambao wana sifa, ni waadilifu, ni watu ambao si wachoyo, wanaweza wakasimamia rasilimali za nchi vizuri. Sasa pamoja na hayo, mimi nilikuwa naangazia zaidi katika asilimia kubwa ya Watanzania ambao ndio wanufaika na huu mpango, kwamba wanufaika wakubwa wako kwenye kilimo. Karibu 70% ya Watanzania wetu wako kwenye kilimo. Tumefanya kazi kubwa kwa sababu hatuombi tena chakula kutoka nje, chakula ndani kinatosha, lakini tuna haja ya kufanya kilimo sasa kiajiri vijana wengi zaidi, kwa sababu ukiangalia bado kuna mazao, kwa mfano mazao ya horticulture, nyanya, maua, matunda yanaozea mashambani. Ukipita tu wale wanaopita njia ya kwenda Arusha, Muheza pale, ukipita Chalinze pale, matunda yanaozea shambani. Kwa lazima tuwe na kilimo ambacho kwanza cha kisasa. Sasa hivi tunajitahidi kutumia matrekta, lakini tufikie mahali ambapo Ardhi yetu itatumika vizuri, tuweze kuwa na combine harvesters, tuweze kuwa na viwanda vidogo vidogo vya kilimo ambavyo vinaweza vikasindika kwa mfano matunda, tukapata concentrate badala ya matunda kuozea shambani, yaani mazao yakapewa thamani, na kwa sababu hiyo yakaongeza ajira kwa vijana wetu. Ninachokusudia kusema Hezron ni kwamba hii dira yetu sasa itupeleke mahali ambapo tutaanza seriously mapinduzi ya kilimo, na haya mapinduzi ya kilimo yatupeleke kuwa kwenye mapinduzi ya viwanda. Hatuwezi kuzungumza kuwa na ajira kwa vijana, ajira ya kutosha kwa vijana, kama hatutaweza kuwa na mapinduzi ya kilimo na mapinduzi ya viwanda. Kwa hiyo mimi nilikuwa nafikiri hawa wataalamu wetu waangalie eneo hilo ili tuweze kutengeneza mipango ambayo sasa nchi yetu pamoja na rasilimali tulizonazo kama ni madini na rasilimali nyingine, lakini rasilimali ardhi bado hatujaitumia kiasi cha kutosha. Pamoja na hayo, kilimo kina mengi, kina ushirika, kina masoko na vitu kama hivyo. Tuhakikishe kwamba tumeweka mambo ambayo yanaweza kutusaidia zaidi katika eneo hilo. Lakini pamoja na kilimo, ardhi yetu mpaka sasa hivi ukipita maeneo mbalimbali ya nchi bado kuna migogoro ya ardhi. Sheria za ardhi ziko vizuri kabisa. Lakini sasa kuna wakulima, kuna wafugaji, alafu kuna watumiaji wengine wa ardhi. Lazima tufikie mahali sasa nchi yetu tuweze kujua kwamba maeneo ambayo ni kwa ajili ya kilimo tunayatumia namna gani, na maeneo ambayo ni kwa ajili ya wafugaji tunatumia vipi, na ufugaji wa namna gani. Ni ufugaji tena wa makundi ya ng'ombe 1000 ambao hawana malisho ya kutosha, wanakula mazingira, wanaharibu vyanzo vya maji, au ufugaji bora na wa kisasa ambao utasaidia kuongeza ya namna fulani kwenye pato la taifa. Zaidi ya hayo, kwenye mazao ya bahari, bahari yetu ni kubwa na ni pana sana, lakini mpaka sasa hivi hatunufaiki ya kutosha kutoka kwenye mazao ya bahari. Na mimi nafahamu nilipokuwa bungeni pale tuliongea sana hii hoja, wezi wa mazao yetu ya bahari ni wengi sana. Kwa hiyo ni lazima tutengeneze mipango ambayo sasa tunaweza tukaitumia bahari yetu vizuri. Niseme tu Hezron kwamba sisi katika vyama vya upinzani katika siasa, wajibu wetu mkubwa ni uhamasishaji, na sisi tuko tayari kuhamasisha wananchi wetu, wanachama wetu waweze kushiriki katika huu mchakato, kwa sababu ni mali yao, waweze kumiliki, washirikiane kama Mheshimiwa Rais alivyosema, na kamati zile zitakazoundwa waweze kushirikiana pamoja na hawa wataalam ili waweze kusema wanachohitaji.
Naam.
Na sisi kama wanasiasa wajibu wetu ni kuwaongoza katika vikao vyetu, katika mikutano yetu na mambo kama hayo. Na kwa ushirikiano kama huo utatuwezesha kutengeneza dira ambayo ni shirikishi, ambayo watu wote tutashirikiana kwa pamoja. Nimalizie kwa kusema tu kwamba concern kubwa na jambo kubwa ambalo linagonga kichwa changu na ambalo ningependa tuliangalie, swala la utawala bora na swala la rushwa ni jambo la msingi sana, lazima tuliangalie. Mama Samia kama walivyokuwa marais wengine wamejitahidi sana kuzungumzia jambo hili, anajitahidi sana, na vile vile ushirikishwaji wa wananchi katika swala zima la kupanga na kuamua, na Mama Samia ile amelifanya. Vile vikao vya maridhiano ni ushahidi kwamba nia ipo, na lazima viongozi wengine serikali waione nia hiyo, lazima hii kamati ya wataalamu waione nia hiyo. Anaitamka, lakini vile vile ameonyesha kwa vitendo ili tuweze kushirikiana, kwa sababu taifa hili ni letu, taifa hili ni moja, hatuna sababu ya kulalamikiana. Kila mtu ana mchango wake, na kama nilivyosema, hata siku moja hii nchi haitaongozwa na malaika wala na watakatifu kutoka mbinguni. Ni sisi hawa binadamu ambao na vile vile katika mapungufu yetu lazima tuchukuliane kwa namna ambavyo tutasaidiana ili tuweze kusukuma nchi yetu iweze kwenda mbele. Asante sana, nashukuru kwa kunipa nafasi hiyo.
Naam. Mheshimiwa Selasini, nakushukuru sana. Umetilia mkazo sana swala la utawala bora, na cha kumshukuru Mungu ni kwamba pia rais wetu aliliona hilo, na katika mambo ambayo aliwapa maelekezo timu ya wataalamu kuyafanyia kazi ni pamoja na hilo.
Nashukuru na kufurahi pia kwamba miongoni mwa washiriki wa mkutano huu wapo baadhi ya wajumbe wa ile timu au kikosi kazi. Nimemwona hapa Dr. Ntuli, namuona Muhaji, lakini nimemwona pia Dr. Salema. Kwa hiyo wapo wanakusikia sambamba of course pamoja na ndugu Lawrence Mafuru ambaye ni sehemu ya timu hiyo. Kwa hiyo wanayapokea kwa sababu kwenye upande wa kilimo umeweka kabisa maoni yako kwamba unadhani ni maeneo gani ambayo katika swala zima la dira na mipango ya maendeleo hayo lazima yatazamwe au yapewe kipaumbele. Kwa hivyo yamesikika, yamepokelewa. Asante sana kwa hoja na mchango wako. Nikushukuru sana. Naomba tu nijaribu kusisitiza tuko kwenye mjadala wa kitaifa huu ambao unamulika miaka 62 ya uhuru wa Tanzania bara na dira ya taifa ya maendeleo 2050 ambayo tuko kwenye mchakato au Mheshimiwa Rais alizindua rasmi mchakato wa kupokea maoni ya wananchi katika kuitengeneza dira hiyo. Na tumekuwa na washiriki au wazungumzaji mbalimbali wakijaribu kuchangia mawazo yao, lakini ni namna gani tunatathmini tulipotoka na mwelekeo mzima katika swala la dira, lakini tumehakikishiwa wananchi kwa makundi mbalimbali watakuwa na nafasi ya kushiriki katika mijadala na namna mbalimbali za kutoa maoni yao. Tuna vyombo vya habari ambavyo vinarusha moja kwa moja mkutano wetu: Mwanahabari, Gilly Bonny, Lemutu TV, Mwanahalisi Digital, EATV, Global TV, Bongo 5, Uhuru Online, Taifa Digital, Habari Digital, Habari Mpya, Channel 10, TBC, ITV pamoja na UTV. Nawashukuru sana vyombo vya habari kwa kurusha mkutano huu, kuwafanya uwafikie wananchi walio wengi. Wachache ambao hawajaweza kuingia moja kwa moja kwenye Zoom wanaweza pia kuingia kwenye YouTube, mnaweza kuwapa link ya YouTube ambayo nimeishare kwenye chat. Asanteni sana. Endelea na mjadala. Nimeona kuna wadau mbalimbali kutoka diaspora. Namuona hapa Bwana Hassan Nanzo, nimemuona pia ndugu Edwin Ndaki, nawashukuru sana. Diaspora ni sehemu ya maendeleo ya taifa hili na mna nafasi katika kupanga maendeleo na dira pia. Na Mheshimiwa Rais alitoa maelekezo hayo. Nitafurahi pia kusikia maoni yetu wadau.
Sasa nimeongea kama nimeongea kichema. Eh? Ah, nimemaliza.
Mheshimiwa Selasini naona alikuwa bado hajamute mic yake. Naomba sasa nimkaribishe mdau kutoka jumuiya ya wanadiaspora Bwana Norman Jason ambaye ni Mtanzania mwanadiaspora ambaye yuko nchini Sweden, aweze kutoa maoni yake sambamba na nafasi ya diaspora katika kutekeleza dira ya 2025 lakini pia na maandalizi ya dira ya 2050. Karibu sana Bwana Norman.
Asante sana Dr. Makundi. Naomba niwasalimie wadau wote kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mimi binafsi kwanza nianze kutoa shukrani zangu kwa Mheshimiwa Rais kwa kuliona hili na kutoa maelekezo na hatimaye kumpa majukumu yote Mheshimiwa Kitila Mkumbo, waziri mwenye dhamana ya wizara husika.
Kazi iendelee.
Niseme tu kama diaspora, kwanza tunashukuru kwamba mengi yamesemwa. Nadhani kuna wadau wamesema kwamba ambaye haoni kwamba Tanzania tumepiga hatua ya maendeleo makubwa mpaka tulikotoka mpaka tulipofika, basi huyo si Mtanzania au hajazaliwa Tanzania au hajaishi Tanzania. Na kama diaspora niseme kwamba tulipopata taarifa kutoka Benki ya Dunia mnamo Julai tarehe 1 mwaka 2020 kwamba Tanzania imehitimu kufikia uchumi wa kipato cha kati. Kama diaspora tulifarijika sana kuona serikali yetu imeendelea kutekeleza azma A, kujenga jamii yenye maisha bora; B, kudumisha amani, utulivu na mshikamano; C, utawala bora; na D, jamii iliyoelimika na inayojifunza. Kwa hiyo hatuna budi kuipongeza serikali kwa hatua hiyo kwanza. Lakini kama wadau wengine ambao wameshirikishwa, na sisi tunashukuru kwamba kuna maeneo ambayo tumekuwa tukishirikishwa, lakini niseme kiu kubwa ya diaspora.